Kiongozi, tukio lile bwana ambalo linasubiriwa na Watanzania cha kibegi limefika hapa salama Marangu Gate, tayari kabisa kwa kuanza safari ya kuelekea kileleni kwa ajili ya uzinduzi. Wewe mwenyewe binafsi, mapokezi ambayo mmeyapata hapa, lakini matarajio ya Watanzania pamoja na wanasimba hususan kwenye jezi hii unazungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa Kilimanjaro salama. Kama unavyoona kibegi chetu cha jezi kimekuwa ni kibegi maarufu nchini Tanzania na nje ya nchi. Lakini ninapenda kuwahakikishia wanasimba kokote nchini na walioko nje ya nchi, tuna jezi bora, tuna jezi nzuri, tuna design nzuri ambayo ipo standard, tuna jezi ina viwango vya kimataifa kabisa. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, watafurahikia. Jezi hii ni bora ambayo tumezingatia maeneo yote, vijana, watu wazima, wazee, diplomatic people, watu wa government, kwa hiyo na watu wote kiukweli. Kwa hiyo tumetengeneza jezi ambayo nasema haijawahi kutokea nchi hii. Kwa hiyo Watanzania, wana Simba, wana michezo, watu wa football na watu wote wataipenda jezi hii ya Simba msimu huu wa 2023 2024.
Ndio, Sandaland the only one, jina kubwa ambalo limeshafanya biashara za jezi kwa miaka mingi na imefanya vizuri. Umekuja kwenye timu kubwa kwa maana Simba Sports Club Tanzania na Afrika. Unadhani utakizi ile haja ya wanasimba pamoja katika ushindani na jezi nyingine za watu wengine?
Kikweli sisi tumetengeneza jezi bora ambayo itakizi viwango vya kimataifa, ambayo itakizi wana Simba kiu yao. Najua wana Simba wana kiu kubwa ya kusubiri jezi msimu huu. Kwanza jezi zipo za kutosha, jezi ni nyingi, jezi zitafika nchi nzima mpaka hapa Moshi, hapa Marangu, Kigoma, Mwanza, Tabora na sehemu zingine zote, Dodoma na kadhalika. Jezi hizi zitafika. Jezi ni bora, napenda kuhakikishia tena, jezi ni nzuri ambazo hakuna klabu nyingine yoyote ambayo ishatoa jezi hizi kama hizi tunazozitoa kesho kutwa.
Kwenye unaposema jezi ni bora, maanake imepitia kwenye mchakato wa kutengenezwa. Je, wakati mnaitengeneza kulikuwa kuna mbunifu ndani yake ama?
Ndio. Yeah, mbunifu yupo, lakini sasa siwezi kuzungumza leo hii, utasikia tarehe 21 nani aliyebuni, nani aliye pale klabu ya Simba, tutakuwa live tarehe 21. Kwa hiyo nisimalize utamu, lakini jezi ni nzuri. Kwa hiyo washabiki wa Simba wakae mkao wa kula, wajiandae popote walipo nchini waweze kufanya oda zao ili waweze kupata mizigo yao mapema. Lakini jezi hii haiwezi kuwa adimu. Jezi itapatikana nchi nzima na kila mwana Simba na kila mshabiki wa mpira atapata jezi kwa wakati huo huo, na hakutokuwa na kugombania wala kupigana wala mbamba mbamba mbamba. Jezi ni nzuri na zina viwango vya kimataifa.
Kwa nini iwe Mlima Kilimanjaro? Kwa nini iwe Mlima Kilimanjaro kuzinduliwa kwenye Mlima Kilimanjaro?
Kiukweli kwa nini Kilimanjaro? Kwa hiyo sisi ni timu ya kwanza kuweza kufungua. Unajua mlima Kilimanjaro ndio mlima wa kwanza Afrika. Kwa hiyo ni sehemu ya kihistoria. Alafu tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tuya. Kwa hiyo sisi ndio timu ya kwanza, klabu ya kwanza kufanya uzinduzi katika mlima Kilimanjaro.
Hebu tuelezee idea ya kibegi ilikujaje kujaje na kwa nini uliamua iwe kibegi?
Unajua Sandaland ni mtengenezaji wa nguo kwa zaidi ya miaka 20 na muuzaji pia. Kwa hiyo tuna idea nyingi kwa sababu ni kazi ambayo iko kwenye damu. Tunaijua na tunaimudu.
Kibegi kimetrend, unajisikiaje?
Anajisikia vizuri sana na wana Simba wanafurahi, wanaona kitu chao kiko juu. Hakuna klabu nyingine yoyote ambayo iko juu kuliko Simba. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni habari ya Afrika. Yes. Na usajili umesikia usajili mwaka huu.
Ndio.
Umesikia usajili mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo jezi hii itabeba makombe yote. Jezi hii itabeba makombe yote.
Namba 6 watani wenu.
Nasema jezi hii itabeba makombe yote. Asanteni.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.